Unaweza kuona kama ni kitu cha kawaida. Kitabu kimoja kina uwezo wa kuleta watu 10, 20, 30 mpaka 50 kwa Yesu. Na Mama White anasema katika ukisoma Pambano Kuu kwamba Mzee Abeli, kazi unayoifanya utaonyeshwa kila senti uliyoitoa. Bwana Yesu asifiwe. Na utaona msururu wa watu wanakufuata, wanasema Mzee Abeli, Rose Yohana Angwatu, kile kitabu ulichonipa kilisababisha wokovu wangu. Kuna foleni ndefu. Kazi hii ni kazi ya maana sana. Chukueni vitabu, sambazeni. Bwana Yesu asifiwe. Tumpinge shetani kwa njia ya neno la nani? Shetani ameanguka mara nyingi sana mbinguni. Kuna mhubiri mmoja alisema akapigwa kichwa kimoja tu cha Yesu chini mpaka duniani. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa duniani tena akamrudishia kifua Yesu pale Golgotha, katandikwa kingine tena chini. Lakini kama haitoshi, alitaka kufuta Biblia, ukweli wote, alichoma moto Biblia na kuwaua watu wa Mungu, lakini bado hapo pia akatandikwa kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Kimebakia kichwa kimoja tu ili Yesu amalize mchezo. Bwana Yesu asifiwe. Sambaza ujumbe ili tumpinge nani? Shetani. Bwana Yesu asifiwe. Manager wa hoteli moja ya huko Nungwi, Amani.